Wa afya hadi kufikia muda huu tumemaliza na mchezo wetu huu kwa salama na amani na kwa furaha kubwa sana. Na nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni, Mheshimiwa Mgeni, kwa kuandaa mashindano haya ya Mgeni Ndondo Cup. Kwa kweli anastahili pongezi kubwa sana. Ni mashindano ambayo yanainua vijana, yanaonyesha vipaji kwa wachezaji wa mipira na vijana wetu. Lakini kwa leo hii nichukue nafasi kuwapongeza nyote ambao mmeshiriki mechi hii ya leo. Kwa kweli mtanange ulikuwa ni mkubwa sana. Mtanange ulikuwa ni wa ushindani. Tulikuwa hatujui mseme nani bora kati yenu. Lakini mwisho wa siku tumempata yule ambaye leo hii amekuwa kinara wa mechi hii. Niwapongeze sana vijana leo kwa ushindi wa leo waliopata, lakini pia niwapongeze Manta Maendeleo kwa kuonesha upinzani mkubwa. Na waomba wale ambao hawa Manta msivunjike moyo. Kwa kweli kwenye ushindani lazima mmoja atashindwa, lakini tujipange kwa mechi zijazo au kwa nafasi ya mshindi wa tatu, pia mnayo nafasi. Leo hii tumeandaa zawadi kwa mshindi wa kwanza, zawadi nono kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini pia tumeandaa zawadi kwa alioshika nafasi ya pili, pia nayo kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Alikadhalika, shamra shamra hizi za leo hapa, ningependa tu nifikishe salamu kidogo kutoka TRA. TRA tunakusanya kodi kwa ajili ya serikali yetu, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tunaomba sana mtusaidie katika jukumu hili la kukusanya kodi kwa kushajihisha na kushajihishana kulipa kodi kwa hiari, lakini pia kwa kudai risiti mnaponunua bidhaa zenu na kutoa risiti mnapouza bidhaa zenu. Naomba sana tumsaidie sana Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kulifanya hili. Tukusanye kodi ili viongozi wetu hawa watutengezee nchi yetu izidi kuwa nzuri. Nadhani kila mmoja anaona yanayoendelea kwenye nchi yetu, maendeleo makubwa sana. Tukianza kwenye afya tutaona mahospitali, tukienda kwenye elimu tutaona mashule, lakini miundombinu mbalimbali ya barabara. Lakini haijaishia hapo, viwanja vya mipira, huu mchezo ambao tunaupenda mchezo huu wa mpira miguu, Mheshimiwa Rais bado hayuko nyuma kwa swala hili. Viwanja vya mpira vinatengenezwa. Kiwanja cha Gombani kama mmepita hivi karibu, inaezekwa kile kama vile kiwanja cha Amani, inawekwa paa lile, itakuwa ni Gombani Complex kama ilivyo Amani Complex. Hayo ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Lakini pia kuna mkakati au mpango wa kujenga viwanja kila wilaya. Kwa hiyo na baraka hiyo itafika hapa Micheweni. Nadhani hivi karibuni watakuja wataalamu kwa kuangalia eneo zuri la kujenga kiwanja cha kisasa cha wilaya. Kwa hiyo jamani, yote haya yanafanyika kwa kutumia kodi mnazolipa. Hakuna mwingine wa kujenga nchi yetu, ni sisi wenyewe. Nashukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia niwapongeze kwa mpira mzuri mliotuonesha leo. Tumeburudika vizuri sana. Kwa kweli tulikuwa na kazi kubwa sana ya kumtafuta mchezaji bora. Tukiangalia pande zote, vijana mko vizuri. Yaani mna deserve kucheza au mnastahili kucheza timu kubwa za Simba na Yanga. Na naona kina Ronaldo watatoka hapa hapa Micheweni. Kina Ronaldo, kina Messi watatokea Micheweni hapa.
Jina naitwa Juma Tembo KAJR. Mchezo ulikuwa mgumu na ulikuwa mzuri wa pande zote mbili. Tulicheza kupitia maelezo ya mwalimu, tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, tukaenda bila bila, kipindi cha pili tukafanikiwa kupata goli, lakini mistake hapa na pale kama mpira wa miguu tumefanya makosa, wenzetu wamepata goli na mwisho wa siku tumeenda dakika 90, tumeenda suluhu, tumetolewa katika hatua ya matuta. Kwa hiyo tunakubaliana na matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu.
Na tunajiandaa kwa kucheza mshindi wa tatu siku ya Jumamosi saa 8 mchana, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Tumepata matokeo ya kupoteza, hatuvunjiki moyo, tunajipanga kwa msimu ujao na imani tutafika fainali, kwa sababu misimu mitatu tumecheza fainali na msimu huu tumekosa fainali. Tunajipanga kwa mshindi wa tatu.
Jina naitwa Abdalla Komo Mwalimu. Nashukuru sana, tumepata maelekezo mazuri ambayo kuwa tuliandaliwa na walimu wetu na kuweza kuikabili gemu hii ya leo, ikiwa tumeibuka na ushindi wa penalty ambayo kwamba tulishinda penalty 3-2. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushindi huu ambao kuwa tumeupata. Vile vile tutajiandaa zaidi na zaidi ili kuhakikisha kufikia yale malengo ambayo kwamba tumeyakusudia. Malengo yetu sisi ni kwamba tubebe ushindi wa hili kombe ambalo kuwa limeandaliwa. Vile vile nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuandaa mashindano haya ya kutushawishi sisi vijana kutokana na kujiepusha na mambo ambayo kwamba hayafai yakiwemo madawa ya kulevya, ulevi na kadhalika. Vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutuandalia mashindano haya. Sasa hivi mpira umekuwa ni kipaji kikubwa sana na imekuwa ni fursa kwa baadhi ya wachezaji ambao kwamba wataonyesha kiwango kizuri katika timu, na vile vile endapo kuwa utapambana vizuri, basi unaweza kufikia malengo ambayo kwamba tumeyakusudia.